Kupitia tour ya msanii rapper Drake inaitwa Anita Max Wynn Tour ambayo ilianza Australia. Kuna mengi ambayo alikuwa akiyafanya kama sehemu tu ya kuwaburudisha ama kuacha memory positive kwa baadhi ya mashabiki, ukiachana na kushare nao kazi za kimuziki ambazo alikuwa akizitumbuiza on stage. Picha hii unaoitazama hapa ni moja ya show ambayo alifanya hivi karibuni kwa Australia. And hii ni picha ambayo imepigwa kipindi ambacho mashabiki mbalimbali walikuwa wakinyosha mabango ambayo kila mmoja alikuwa na ombi kwa rapper Drake akihitaji msaada kutoka kwake, hasa wa kifedha. Mara kadhaa kwenye taifa hilo, kipindi ambacho tour hii imeanza, alikuwa akiwapa zawadi baadhi ya mashabiki kama sehemu ya surprise. Kuna mdada ambaye alikuwa na ujauzito, alikuwa amekaa sehemu ambayo ni ya regular, so akaamua kumtoa, lakini pia akampatia kiasi cha fedha dola 30,000. Kuna shabiki mwingine ambaye alimpatia kiasi cha fedha kwenye moja ya tamasha, lakini huu umekuwa ni mwendelezo wa matamasha mbalimbali ambayo Drake amekuwa akifanya, lakini kwa Australia surprises zimekuwa ni kubwa sana. And sasa picha hiyo unaiona ni demand ama maombi ya mashabiki kutokea kwa Drake. Nitakusomea baadhi ya mabango ambayo mashabiki walikuwa wameyashika na kuomba msaada kutokea kwake. Kwa mfano, kuna mmoja shabiki amebeba hapo bango akisema kwamba Drake, Drake, give my father a break. Sasa haijafahamika ni kutokana na nini, kuachia kazi back to back ambazo zimekuwa zikimkeep busy babake ama la. Kuna ushabiki mwingine ameandika help my BF buy me an engagement ring, yani kwamba msaidie mpenzi wangu aweze kuninunulia pete ya uchumba. Shabiki mwingine aliyekuwa ameshikilia bango lilikuwa limeandikwa please help me buy my man a car, yani kwamba huu ni mrembo anaomba msaada, yani Drake ampatie fedha ili aweze kumnunulia mwanaume wake gari. Kuna mwingine aliandika dress help him buy my mom a bikini, yani kwamba anahitaji amsaidie mama yake kumnunulia bikini. Kuna ushabiki mwingine alishikilia bango ambalo limeandikwa need some dollars for my bachelorette party in Ibiza, yani kwamba anahitaji kiasi cha fedha kwa ajili ya kwenda kula bata Ibiza kama sehemu ya kufurahia kuhitimu masomo yake ya chuo. Sasa ni baadhi ya mabango tu, lakini ukitazama kwenye picha hii kwa ukubwa, idadi ya mashabiki ambao wameshikilia mabango, kila mmoja akihitaji msaada wa kifedha kutokea kwa Drake ni wengi sana. Na hiki si kitu cha kushangaza kutokea kwa Drake, na dhani kutokana na kile ambacho tangu mwanzo alikuwa amekwisha kutengenezea mazingira ya kutoa fedha, so umeona ni sehemu ya kitonga. Na kwa mataifa mengine hasa Kiafrika, kama kitendo hiki kingefanywa, yani mashabiki kutokea na mabango ya kuhitaji fedha kama hivi, wengi wangetafsiri ya kwamba mashabiki hawana fedha, yani hawana uwezo, na ndio maana kupitia ukubwa na mafanikio ya msanii husika wanahitaji msaada kutokea kwake. Uone kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.